89.2 FM Nakuru West imekubali. Hapa ndio nyumbani kwa burudani.
Redio yetu ni kituo chako rasmi katika kaunti ya Nakuru ambayo inakutumbuiza, inakupasha, inakuelimisha na kukuburudisha. Redio yetu 89.2 FM, wewe na mimi.
There is only one station that brings you reality. 89.2 FM, radio yetu ni wewe na mimi daima.
Safi balozi, kweli redio yetu ni wewe na mimi daima. Karibu katika Hustle Yetu leo, ikiwa ni Wednesday, Jumatano. Tunataka kuangazia swala nzima ya public finance, yani inaitwa kwa kimombo inaitwa fedha za umma katika Jamhuri ya Kenya. Fedha za umma inaitwa public finance, na John Ojimbi katika kipindi cha Hustle Yetu mpaka saa 7 kamili. Balozi, kwa ufupi, unakumbuka kwamba katiba ya Kenya ilipopitishwa mwaka wa 2010 inaitwa Promulgation of the New Constitution of Kenya, yenye sahi ni around 15 years old, 15 years old, inaingia the 16th year. Unakumbuka kwamba mambo mingi tu imefanyika mazuri mazuri kutokana na hii document inaitwa katiba ya Kenya. This is the Kenyan Constitution. Na imeleta tu raha sana katika maisha ya Wakenya kwa sababu imeleta ugatuzi na kuna counties 47 katika Jamhuri ya Kenya, na Wakenya wanafurahia sana jambo hilo kwa sababu kila county iko na gavana yake na iko na county assembly wenye wanachanganua masuala yenye zinasumbua wananchi katika maeneo hayo. Na balozi, unapata kwamba fedha za umma ama public finance ni jambo muhimu sana katika operation ya taifa. Public finance katika Jamhuri ya Kenya inamaanisha kwamba ni jinsi serikali inavyo tafuta fedha ama kutafuta ushuru na vile inavyotumia hizi ushuru kufanya mambo zake za maendeleo. Kwa muktadha, unakumbuka ya kwamba public finance ni vile Kenya government raises revenue, alafu allocates funds, manages expenditure and controls public debt to provide services and promote economic development. Cha umuhimu ni kupromote economic development, na inamaanisha ina include two activities nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana katika national government na katika counties 47. Katiba yetu tukufu katika chapter yake ya 12, yani chapter 12 ya katiba ya Kenya, ndio iko na swala nzima ya public finance, alafu imechanganua tu mambo mingi sana kuhusu fedha za umma, fedha za umma. Kwa muktadha, inasema ya kwamba kuna kanuni na mfumo wa fedha za umma. Kanuni za fedha za umma imeelezwa hapo. Ugavi wenye usawa na mapato ya kitaifa imeelezwa hapo. Ugavi wenye usawa na sheria zingine za kifedha zimeelezwa hapo. Hazina za usawazishaji imeelezwa hapo, yani equalization fund imeelezwa hapo. Mashauriano kuhusu sheria za kifedha zinazoathiri counties zimeelezwa ndani hapo katika chapter 12 of the constitution. Alafu fedha zingine za umma, hazina ya jumla na hazina zingine za umma imeelezwa kwa undani. Hazina za mapato za serikali za kaunti zimeelezwa, yani own source revenue. Hazina za dharura, emergency funds, zimeelezwa hapo. Deni za umma ama deni la umma na mamlaka ya kuongeza mapato, mamlaka ya kutoza ushuru na malipo mengine KRA imeelezwa hapo, kutoza ushuru imeelezwa hapo kwa undani, ukopaji wa serikali ya kitaifa, yani mambo ya credit ama mambo ya kutafuta fedha katika mataifa ya nje na internal borrowing, external internal borrowing imeelezwa hapo, ukopaji wa county imeelezwa hapo. Counties pia wako na nafasi ya kukopa na kutumia fedha bora tu wameidhinishwa na serikali kuu, udhamini wa mikopo ya serikali ya kitaifa na deni la umma, yani public debt, pia imeelezwa hapo katika article 214 ya katiba yetu ya Kenya. Ugavi wa mapato ni kazi ya tume ya ugavi wa mapato, tume ya revenue allocation. Ugavi wa mapato imeelezwa hapo kwa undani. Bajeti na matumizi pia imeelezwa huko kwa undani. Udhabiti wa fedha za umma imeelezwa huko kwa undani. Maafisa wa kifedha wa taasisi za kifedha pia imeelezwa huko ndani, kama msimamizi wa bajeti mkuu, mkaguzi mkuu wa serikali, yani Auditor General, tume ya mishahara na mikopo, Salaries and Remuneration Commission, Benki Kuu ya Kenya, yani the Central Bank of Kenya, zote zimeelezwa katika katiba yetu ya Kenya. So kuanzia article 201 mpaka article 231, 31 good chapters inaongea kuhusu mambo ya public finance katika jamhuri yetu ya Kenya. Balozi, ingia katika mtandao Facebook page live, niko pale. Unifuate moja kwa moja, tuma message yako pale, uliza swali, share, comment, also peana maoni pale, na pia guza link hapo, utakuwa unanisikiliza moja kwa moja bila kuangalia picha, na pia baadaye tutaiupload katika YouTube yetu na TikTok yetu ya redio yetu, ikiwa ni 89.2 FM, asili yetu John Ojimbi katika muktadha wa public finance. Balozi, public finance ndio nini? Fedha za umma ama fedha ya umma ndio nini? Fedha ya umma hii inaleta raha sana. Fedha za umma ndio nini? Balozi wangu, public finance is a branch of economics. Hii ni branch ya uchumi yenye ina deal na mambo ya mapato ya serikali na vile serikali inavyotumia fedha hizi, yani government income and government expenditure and the management of public resources. The keyword hapa ni public resources. Kumbe kuna mali za umma, eh? Mali ya umma. Hii ni lazima ichungwe kwa usalama na itumike kwa usalama na kwa uadilifu sana, kwa sababu ndio inatumika kwa kufund elimu, kufund afya, kufund miundo msingi, kufund usalama, kufund mambo mingi tu sana katika muktadha. In Kenya, public finance inakuwa guided na katiba ya Kenya, vile nimekueleza katika chapter 12 ya katiba yetu ya Kenya and the Public Finance Management Framework. So kuna sheria tu ya kuguide mambo na utumizi ya fedha pale. Na iko na mambo tu inaiguide. So mbinu gani inatumika kuangalia fedha za umma katika Jamhuri ya Kenya? Lazima tuwe na kitu inaitwa transparency and accountability in financial management, uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Lazima kuwe na public participation katika maamuzi ya fedha. Lazima wananchi wahusishwe katika kufanya bajeti na maswala, mchakato nzima Mambo ya kupanga na kutumia fedha za umma. Kuna masuala ya equitable sharing of revenue between national and county governments, hiyo ni principle ingine lazima itiliwe maanani. Alafu mambo ya kutosha watu ushuru kwa ile tunaita kwa nidhamu, yani fair taxation kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na prudent and responsible use of public resources na clear financial reporting. Katika Jamhuri ya Kenya, balozi wangu, katika Jamhuri ya Kenya hii mambo ya equitable sharing ya revenue, equitable share ya revenue inamaanisha kwamba kuna pesa yenye imesanywa katika Jamhuri ya Kenya na serikali kuu inagawanywa kati ya serikali kuu na serikali ndogo ndogo 47 na serikali kuu. Na malengo ya hii ni kuhakikisha kwamba kila eneo katika Jamhuri ya Kenya inapata maendeleo na inapata huduma muhimu, na hii inaongozwa na katiba ya Kenya article 201, na inaeleza kwamba fedha ama fedha za umma lazima ipromote kitu tunaita equitable share of public resources. Ha? Nakuta ya kwamba mambo ni kama hayo, alafu nakuta ya kwamba revenue, how revenue is shared, vertical sharing, kuna vertical sharing na horizontal sharing. Division of revenue between national government and all county governments combined together. Hii ndio inaitwa vertical sharing, yaani kugawa mapato ya Kenya katikati ya serikali kuu na serikali ndogo ndogo 47, ndio inaitwa vertical sharing. Kwa mifano, national government inapokea larger share kwa kuhandle national functions. Umejua national functions ya national government ni mingi, kama defense na mambo ya foreign affairs. Counties wanapokea constitutionally guaranteed minimum of at least 15% ya revenue zote yenye imekuwa collected katika Jamhuri ya Kenya. Hii inaongozwa na article 203 ya katiba ya Kenya. Na horizontal sharing ni ile unapata kwamba au county share is divided among the 47 counties. So vertical sharing ni ile ya national government na counties 47. Horizontal sharing ni vile sasa pesa hii 15% ya counties vile nagawanywa gawanywa kati ya counties wenyewe, na hii inakuwa authenticated ama inasukumwa na mambo fulani. Mambo fulani inaitwa factors. Ya kwanza ni idadi ya watu katika kaunti fulani. Ya pili ni level of poverty, yani kiwango cha umaskini katika kaunti fulani. Ya tatu ni maeneo, yani land area, ardhi kubwa kiasi gani. Hii inaitwa geographical coverage ama land area, pia ni factor inaangaliliwa. Alafu pia tunaangalia kitu inaitwa fiscal responsibility, nidhamu ya utumizi wa pesa. Hamwezi pewa tu pesa alafu kila saa gavana anaitwa mbele ya Senate, eleza, next year eleza, last year eleza, first quarter eleza. Fiscal responsibility. Alafu basic equal share of every county, na hii inaongozwa na Commission of Revenue Allocation. Taasisi yenye inahusika katika mambo ya ugavi wa pesa ni taasisi kama gani? Wizara ya Fedha, yani Ministry of Finance, yeye ndio wanatengeneza kitu inaitwa revenue estimates. Alafu Commission of Revenue Allocation inapeana kile kitu inaitwa recommendation. Walitumia pesa hivi, population yao iko hivi, land area yao iko hivi, Alafu poverty level katika hiyo county iko hivi, basic equal share iende hivi kwa kila county. Kakamega ipate hii, Nakuru ipate hii, hivyo hivyo. Commission of Revenue Allocation. Bunge la Kenya, yani National Assembly, ina approve the Division of Revenue Bill. Bunge ya Kenya inaidhinisha kwa kupitisha kisheria na County Allocation of Revenue Bill. Council of Governors, yani COG, represent county interest, inahakikisha kwamba interest ya kila county is taken into consideration. Kwa nini rasilimali ya Kenya igawanywe kwa usawa? Why? Na umuhimu wa equitable revenue share, umuhimu yake ni nini? Ina promote kitu inaitwa balanced regional development. Enzi zile tulikuwa tunaongozwa na sessional paper number 69 of 1965, na ilileta mambo tu of 1969, sessional paper number 65 of 1969 ilileta tu mambo ya ubaguzi ya maeneo katika Kenya. Eti kama hakuna kitu inaletwa katika national platform, hamleti majani chai, hamleti kahawa, hamleti miwa, hamleti ng'ombe, hamleti sijui nini, basi maendeleo katika eneo yenu haikuji. So katiba imekuja kuokoa sana, ina promote balanced regional development, inahakikisha kwamba counties wanapeana huduma muhimu katika watu wa Kenya, kiafya, kikilimo, kilocal infrastructure, miundo misingi na kadhalika. Alafu inapunguza ubaguzi ama inequalities kimaendeleo kwa maeneo. Alafu ya mwisho, kwa nini muhimu ya kugawa hii rasilimali kwa usawa ni kwamba ina support ugatuzi ama devolution. Ina support nini? Devolution ama devolution, kulingana na muktadha na maeneo mahali ulizaliwa ni wapi. Alafu balozi, cha umuhimu lazima tuangalie kwamba, balozi, mtazamaji, msikilizaji, Kenya inatoa pesa wapi ndio ifanye wananchi wake maendeleo? Kenya inatoa pesa wapi? Kenya inapata pesa kupitia kwa ushuru, mapato kupitia ushuru, na ushuru ni aina ya kwanza. Ushuru gani? Ushuru gani? Ushuru ya kwanza ni ushuru inayoitwa income tax. Yaani kama we unapata mapato kutokana na mshahara, kutokana na biashara, kutokana na mapato yoyote, professionalism yako, mambo ya consultancy, kuna ile income tax government inakudeduct, alafu ina submit kupitia KRA kwa National Treasury. Hivyo ndio njia moja Kenya inapata pesa yake, yani income tax, yani ushuru kutokana na mapato yako. Kingine ni value added tax, yani VAT, vile watu wanaijua kwa sana. Yani government inasema ya kwamba okay, kulingana na market forces, forces of demand and supply, mkate ama tuseme nitumie mifano ya petroli, petroli ni shilingi 120. Okay, kulingana na market forces. Basi kutokana na hiyo market forces, si mumesema petroli ni 120, nyinyi treasury, nyinyi wizara ya fedha, basi sisi kama serikali mutuongezee hapo 30 bob kwa kila lita ya mafuta, inaitwa value added tax. So serikali inapata ushuru pia ama mapato yake kutokana na value added tax, yaani kwa kila commodity government inaongeza 30% ama percentage fulani VAT in Kenya sahii ni how much? VAT in Kenya sahii ni 15%. So government asema hii microphone ni 1500, basi ongeza hapo 15% yake ya 1500, unakuta 250. So 250 katika kila microphone ukiuza ni kwa serikali direct, eh? Kwa serikali direct. Ndiposa serikali kupitia KRA wameleta zile ETR, Electronic Tax Registers. Sahii tumetoka huko, tumeadvance kidogo. Mtaalamu wa KRA nitamleta hapa alafu awaeleze zaidi, lakini 15% value added tax. Income tax is at 30% katika Jamhuri ya Kenya. Alafu kuna excise duty, hiyo ndio njia moja pia Kenya inapata, yani serikali inapata mapato yake, na customs duty, hiyo ni njia ingine. Nitawaeleza hizi inamaanisha nini na stamp duty. So hivyo ndio vile serikali tukufu la Kenya inapata pesa yake ya matumizi katika muktadha. Balozi, excise duty ni tax yenye inakuwa charged na serikali kwa bidhaa fulani na huduma fulani fulani yenye inakuwa produced locally ama yenye inakuwa imported, especially zile tunasema ni za starehe, yani luxurious goods and services ina attract excise duty, ama zile bidhaa yenye government kwa mtazamo wake lazima icontrol sana kwa sababu ni harmful ama non-essential commodities. Government inafanya nini? Ina charge kitu inaitwa excise duty. So excise duty is an indirect tax yenye inakuwa added to the price of a certain product or a service, na hii ni kwa zile bidhaa zenye ni luxurious, harmful or non-essential. Producer wa hiyo commodity ama manufacturer wa hiyo commodity ama importer wa hiyo commodity analipa hiyo ushuru. Lakini hii cost ya ushuru inapitishwa kwa the consumer of the good or the service through higher prices. Kama ni kwa mifano, bidhaa kama gani? Services kama za makasino hivi, makasino, mapombe pombe hivi, unanielewa sasa? Government ina hike ili icontrol bidhaa kama hiyo. Bidhaa kama hizi yenye ina attract excise duty katika muktadha wa Kenya ni alcoholic drinks kama beer, wine, spirits, cigarettes, yani sigara, yani tobacco, na products ya tobacco, soft drinks na bottled water, petroleum products, yani fuel ama petroli, motor vehicles, plastic bags. Na pia kuna huduma zenye zinakuwa subjected to excise duty. Kwa mfano ni kama gani? Ni mobile phone airtime. Ukisema tu "Hello radio", excise duty imechukuliwa hapo. Nyingine ni money transfer services, mobile banking, pesa inatoka kwa Ojimbi inaenda kwa wife. Pesa inatoka kwa wife ya Ojimbi inakuja kwa Ojimbi, ina attract excise duty. Alafu mambo ya betting, head head, tail tail, timu ya spoti na mambo ya gaming services ina attract excise duty. Alafu internet and data services pia ina attract excise duty. Malengo ya excise duty ni nini, balozi mtazamaji? Ni kuraise government revenue na kuzuia watu wasitumie sana harmful products kama pombe na sigara na kucontrol luxurious consumption. Umejua kuna mtu akiamuka asubuhi ni ulimbwende tu, ni beauty na starehe. Ni beauty tu na starehe ndio kazi yake the whole day. Watu wanafanya kazi, yeye kazi yake tu ni maulimbwende ulimbwende, mabeauty beauty, mastarehe starehe tu, mkono hivi kwa window ya gari, mkono hivi tu kwa window ya gari, yeye ni starehe starehe tu. Government asema, "Oh, huyu ako na starehe mingi, na hii area yake ya starehe ni area gani? Huh? Oh, ni nini? Ni pombe, ni pombe, piga hii bei. Ni sigara, piga hii bei. Anapenda kasino, Piga hii bei. Anapenda nini? Anaongea sana kwa simu, piga hii. Ndio tulisema non-essential. Kuna essential commodities yenye government haikuji na excise duty. Characteristics of excise duty, mbinu na sampuli yake ni gani? Hii ni indirect tax, sio direct tax, na inakuwa charged on the specific goods and services, sio zote, eh? Na inakuwa paid na wabunifu wenye wana manufacture bidhaa kama hizi ama wenye wana import bidhaa kama hizi na services kama hizi. Balozi, mambo ni kama hayo. Nataka nikuguzie tena balozi, msikilizaji, aina ingine ya tax, aina ingine ya tax, nikuguzie tu ndio tuwe katika same wavelength, kwa sababu hizi taxes tusipoziguza wananchi wanasema, "Na oje sasa hiyo unaongea kuhusu nini? Hiyo sasa ndio gani, eh? Hiyo sasa ndio gani?" Hizi taxes lazima tuzijue moja baada ya nyingine, kwa sababu ni muhimu kwa muktadha wa jamhuri yetu tukufu la Kenya. Wacha nikuguzie tax nyingine inaitwa customs duty. Ujue balozi, customs duty ndio tax gani? Customs duty hii ni njia moja pia serikali inapata mapato. Tumesema serikali inapata mapato kupitia taxes ama tax revenue, yani incomes kutokana na tax. Tumeona value added tax, yani VAT, income tax 30%, VAT 16%, excise duty tumesema kwa non-essential commodities and products. Alafu tuangalie pia gani customs duty ndio tax gani? Customs duty katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya tuangalie ndio tax gani? Ndio government saa ile inasanya ushuru ama unafanya kazi fulani na ukute ya kwamba serikali inataka hii, usiresist ama ufuate, ujue pesa yako ilitumika kivipi, kwa sababu hiyo pia ni jukumu ili tujue vile fedha yetu imefanya kazi, eh? Fedha yetu imefanya kazi kivipi? Lazima pia tuambiwe na serikali ya Kenya, ulisanya pesa kwangu, imefanya kazi namna gani? Usiniwache tu kwa mataa. Serikali saa ingine nawacha watu kwa mataa, ehe, kwa mataa. Customs duty balozi, customs duty ni ile tax imposed on goods that are imported into or exported out of a country. So ina attract tu wenye wana import na wenye wana export, inaitwa customs duty. Excise duty ni wenye wana deal na non-essential na pia inaweza kuwa harmful to the population, hiyo ina attract excise duty. Customs ni for export na import. So ujue kama unafanya biashara fulani, kazi yako ita attract more than one taxation, so lazima uelewe hivyo. So hiyo ni bidhaa yenye inakuwa exported na imported, ina attract kitu tunaita customs duty. Na iko na legal frameworks inaiguide katika East African Community Customs Management Act na East African Community, kuna vile ina guide hiyo. Na malengo yake ni kupata mapato kwa serikali, protect local industries from foreign competition na control the importation of certain goods. Kuna bidhaa zingine serikali haitaki kuje tu, so lazima ipigwe tax, inaitwa customs duty, ndio watu wapate ugumu kwa kuzileta katika nchi na kuregulate pia chenye tunaita biashara ya kimataifa. Kwa lugha ya kimombo tunasema to regulate international trade. So types of custom duties, kuna import duty, kuna export duty, kuna anti-dumping duty. So hizo zote sasa itakuwa muhimu kwa mwenye ana deal na hizo biashara, lakini kuna baadhi pia ya custom duties. Mifano ya bidhaa yenye inakuwa ina attract customs duty ni magari yenye inakuwa imported, magari yenye inakuwa imported, vitu ya stima, electronics, nguo na bidhaa za nguo, mitumba na nguo mpya, mashini tofauti tofauti, vyakula tofauti tofauti ikiingia katika jamhuri yetu Ya Kenya. Na pia kuna aina ya tax inaitwa stamp duty. Pia ni baadhi ya jinsi serikali inapata mapato yake. Hii stamp duty is a government tax paid when certain documents are officially registered or legalized. The payment is confirmed by placing a stamp or electronic confirmation on the document. Bidhaa ama transactions zenye ziko subjected to stamp duty ni kama gani? Lease agreements, mortgage documents, transfer of shares in companies, insurance policies, some legal contracts. Hizi ina attract chenye tunaita stamp duty kama withholding tax. Hiyo ni mifano tu ya stamp duty, a kind of taxation yenye government pia inatumia ku attract ama kupata revenue. Mifano ya stamp duty katika Jamhuri ya Kenya ni kwa wakati huu ni 4% kwa mambo ya property value in urban areas na 2% kwa property value ama valuation katika rural areas. Malengo ya stamp duty ni kufanya nini? Ni kugenerate revenue kwa serikali na kulegalize, kuidhinisha na kuweka wakfu ama authenticate important documents na record property ownership. Hii radio ni ya nani? Hii shamba ni ya nani? Hii gari ni ya nani? Na pia ina regulate property na financial market. Juu ikiwachwa huru inaweza kuwa law of the jungle na si nzuri sana. Hizo ni baadhi ya jinsi serikali inapata ushuru na inapata mapato yake. So ushuru ni njia moja ya serikali kupata mapato yake. Njia nyingine ya serikali kupata mapato yake ni non-tax revenue. Kuna kitu inaitwa non-tax revenue, na hii ni kwa kuchaji vitu. Ukitaka kwenda South Africa, ukitaka kwenda Zimbabwe, ukitaka kwenda West Africa huko Nigeria, ukitaka kwenda Morocco, unataka kwenda Europe, America ama Middle East, unahitaji passport, eh? Unahitaji passport, unahitaji passport na licenses na permits ya kufanya kazi fulani. So government fees and charges, hiyo ni non revenue tax. Non tax revenue ni njia moja ya government pia inapata ushuru kupitia passports. By the way, sahii passport Jamhuri ya Kenya ni 10,000, ile ya 50 pages. Si hii ingine I think ni should be around 7000. Hii ya pages ngapi? 20 pages ama pages ngapi? Yangu ime expire na bado sina hii kwa sababu napambana na hii, napambana na hii, lakini ukienda hapa kwa PC foleni iko hivi, Wakenya wako busy. So hii ni njia moja ya government kupata pesa zake, mambo ya passports, mambo ya licensing, mambo ya permits, mambo pia ya kupigwa faini kwa kotini katika ma police stations, yani fines and penalties, njia moja ya serikali inapata pesa, na pia mambo ya dividends kutoka kwa makampuni na state corporations. Unajua government is a shareholder katika kampuni tu kadhaa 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 kadhaa. So serikali pia ikifanya biashara katika hizi makampuni inapata dividends by the end of the financial year, na hii pia serikali ni njia moja inatumia kupata fedha ya kutumia. Ndiposa inatakana watu wenye mumepewa jukumu ya kurun serikali na kutumia pesa za serikali, unaona vile pesa hizi inapatikana kwa ugumu, mtumie hizi pesa vizuri, uwe uko kwa national government ama uko kwa county government. Na pia serikali inapata fedha zake kwa zile njia tunaita grants na loans, yani mikopo na usaidizi. Grant ni ile yenye hairudishwi, mikopo ni ile tunarudisha. Hizi ni kutoka kwa bodies kama the Bretton Woods institutions, yani World Bank na IMF, yani International Monetary Fund, na pia foreign governments. Kuna serikali tu marafiki wa Kenya, wanasema sisi Kenya ni rafiki yetu kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya ulinzi, kwa mambo tu we are sharing vitu mingi in common. We were colonized by the Britain, we are under Jumuiya ya Madola, yani the Commonwealth. So Kenya kila mwaka tutakuwa tunawapea bilioni 200 kwa kusaidia tu kazi fulani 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 katika muktadha huo. So hiyo ni njia moja pia serikali inapata pesa yake through grants and loans, na pia state owned enterprises, aka parastatals, aka parastatals, ili hizi ma blue number plates, blue number plates kwa gari, ukishaona hiyo ni parastatal na hizi ni state owned enterprises, inatakikana ipee serikali fedha kama KQ, Kenya Airports, Kenya, inaitwa K what? Inaitwa Kenya what? Huh? Kenya Airline, eh? Kenya Airline, KQ, Kenya Airways, Kenya Airways, Kenya Pipeline, na sahii Kenya Pipeline government anataka kuprivatize, so kuna P inaitwa Initial Public Offer, IPO. Ikitangazwa hivi, I think hata watu wameanza kuzichangamkia. Hebu changamkia hizi vitu. So state owned enterprises inafanya biashara, parastatals, na hivyo ni njia moja serikali inapata mapato yake. Ni mbaya sana wakati parastatal eti government bado inaifund, inalipa masalary ya watu kutoka kwa exchequer, eti wawe bailed out and ndege yetu inakuwa hapa juu 24 hours. Magari ya parastatal ina move move hivi, wanashikwa shikwa na traffic wakibeba non-official assignments, wanafanya non-official assignments. So parastatals, mfanye kazi yenu ndio government ipate fedha. So state owned enterprises, natural resources, mambo ya oil, mambo ya gas, mambo ya minerals, mambo ya wildlife and tourism. Ndiposa unakuta ya kwamba kuna mambo fulani serikali hawezi pea hizo responsibilities county governments. They can just share revenue on some agreement, lakini kuna natural resources bado ni national government functions. Ni kama mambo ya mafuta, mambo ya utalii, mambo ya madini, mambo ya gas na mambo kama hiyo. Government expenditure ni kama gani? So utumizi wa pesa tukishapata katika hiyo njia zote, tunatumia kivipi? Tunatumia kwa masuala za elimu, masuala ya afya, masuala za usalama, masuala ya miundo misingi, barabara zetu, reli zetu, airports zetu, mambo ya ports zetu za maji, mambo ya kilimo na social services, mambo ya debt repayment, kulipa madeni. Hizi ni vile pesa yetu tukipata kama taifa tunazitumia on education, healthcare, infrastructure including roads, airports and railways, security and defense, mambo ya agriculture and social services, mambo ya debt repayment. Public Finance Management Framework ina guide hii mchakato yote jinsi fedha inatakakana itumike. Ina regulate budgeting na financial management, ina define majukumu ya National Treasury ama Wizara ya Fedha ni nini, na majukumu ya county department ya county ya finance ni nini. Nakuru, nikiwatazama hapo jana, Her Excellency akiwa mbele ya Senate, eti hatuna essential qualified persons running our finance docket katika Nakuru County. Hatuna Public Service Board, hatukuwa na vitu nne muhimu. So jamani, jamani, Nakuru County Government, haiendagi hivyo. So kwa mambo ya Public Finance Management Framework, Nakuru, let's pull up our socks. We are a big county, na tutaangalia in terms of revenue allocation, tunapewa pesa ngapi na tuko namba ngapi kwa kupewa pesa, na kwa nini tukishapewa pesa and we are top 5, kwa nini tunaulizwa maswali na Senate, eh? Aish. So mambo ya majukumu ya offices za finance ya national na county, Mbadi ya county yetu na Mbadi ya Nairobi wanatumia pesa kivipi? Na hii mambo ya framework ya financial management inaonyesha pia, inahakikisha mambo ya uwazi kupitia bunge na kupitia county assemblies, na ina establish systems for financial reporting and auditing. Wakati Auditor General inauliza maswali fulani kuhusu county fulani, kuhusu expenditure ya national government, si mzaha. Wananchi always pay attention to these things, vile pesa zetu zinatumika. Umuhimu wa mambo ya public finance ama fedha za umma katika jamhuri ni nini? Essential services inapeanwa kwa uzuri kama pesa inatumika vizuri. Economic growth na maendeleo inapatikana kwa haraka, na hapo tunapea Kenya upato, kwa sababu hii jumuiya ya Great Lakes Region kwa maendeleo tuko mbele sana. Kwa maendeleo tuko mbele sana. That's why let's up our game, tuende mbele, tuende mbele. I was looking at this some documents yesterday. Kenya, imagine, pesa ya Uganda, eh? Shilingi 1 ya Kenya, we unasema eti siku hizi supermarket yetu shilingi haitumiki. Shilingi hiyo yetu 1 ya Kenya kwa Uganda ni 29 bob. 1 Kenyan shilling is equal to 29 Ugandan shilling. So mtu asikuambie we are doing bad. Mahali tunafanya mbaya tunajua kama taifa, to correct, to correct, to correct. Serikali kubwa na serikali ya county, msitajirike, watu fulani wanatajirika at the expense of services to wananchi. So mambo ya maendeleo, mambo ya economic growth, mambo ya kuondoa ubaguzi wa kimaeneo. Hii fedha inahakikisha hiyo imefanyika. Provide public services, education, health, security, etc. Promote economic growth and development, inequality, eradicate inequality in the nation through equitable resource distribution, mambo ya support infrastructural development, mega, mega projects, mega, mega projects, maintain economic stability. Economic stability lazima iwe maintained, kwa sababu isipokuwa maintained, basi tutaenda mbaya. Balozi, kwa muktadha, counties zinapewa pesa kivipi? Tulisema ya kwamba counties zinapewa fedha kulingana na the geographical coverage, poverty index, mambo ya idadi ya watu, mambo ya nini tena? Hii ni muhimu kuguza. Mambo ya nini tena? Mambo ya utumizi wa pesa in the previous years, tumetumia pesa kivipi, na mambo ya equal share of every county. So ukiangalia unakuta ya kwamba Nairobi County ndio inapata fedha nyingi sana, 21 billion per year, 21.4 billion. Nakuru County, we are number 2 at 14.4 billion. We are number 2, 14 billion Nakuru. Turkana number 3, 13.8 billion. Kakamega 13.6 billion. Kiambu 13.1 billion. Kilifi 12.8 billion. Mandera 12.2 billion. Bungoma 11.8 billion. Kitui 11.5 billion. Meru 10.4 billion. Wajir 10.3 billion. Machakos 10.0 billion. Kwale 9.0 billion. Makueni 8.9 billion. Uasin Gishu 8.9 billion. 16 Kisumu 8.7, 8.8 billion. Garissa 17, number 17 Garissa 8.7 billion. Kajiado number 18 at 8.7 billion. Homa Bay number 19 at 8.5 billion. Kisii 8.4 billion, number 20. Number 21 Busia 7.9 billion. Number 22 Trans Nzoia kwa Natembeya 7.9 billion, ha? Ni kama Busia na Trans Nzoia wanatie. Alafu pia wanatie na Marsabit 7.9 billion, Marsabit number 23. Narok 7.6 billion, number 24. Number 25 Nyeri 7.4 billion, number 26 Bomet 7.3 billion, number 27 Tana River, mahali Danson Mungatana jana amepigia simu Gavana Dado, "Unaenda Canada kufanya nini? Usiende." Mimi kama seneta, hiyo ni utumiaji mbaya ya pesa. Tana River number 27, at 7.1 billion. Kericho number 28 at 7.1 billion. Baringo, neighbor yetu hapa, number 29 at 7.0 billion. Migori, my home county, number 30 at 6.9 billion. So Governor Ochilo Ayacko, wakili, tumia pesa vizuri. Alafu West Pokot kwa Wapokot huko ni 6.9 billion. 32 Siaya kwa Jemi Orengo 6.7 billion. Murang'a kwa Kang'ata wa Babarua 6.6 billion. Nyandarua 6.3 billion, hiyo number 34. Number 35 Laikipia, neighbor yetu hapa juu, 5.6 billion. Alafu Nyamira 6.6 billion. Embu 37 at 5.6 billion. Isiolo, the center of Kenya. By the way, Isiolo should be the capital city of Kenya kijiografia, kwa sababu Isiolo ndio the center of Kenya. Equator imepitia tu hapo na ndio center of Kenya. Hata ndio imejengwa na Kibaki International Airport hapo, International Abattoir. Kibaki hawa alikuwa na mipango mizuri. Number 38 Isiolo at 5.6 billion, 39 Vihiga at 5.5 billion, 40 Elgeyo Marakwet 5.5 billion, 41 Taita Taveta at 5.3 billion, Samburu uko Maralali 5.2 billion number 42. Number 43 Kirinyaga 5.0 billion, 44 Tharaka Nithi at 4.6 billion, 45 Lamu at 3.8 billion. Balozi, we pia fanya homework. Wacha nikupe homework ufanye number 46 na number 47, ujue ni kaunti gani na gani. Leo tulikuwa tunaangalia, balozi wangu, mambo ya public finance katika Hustle Yetu 89.2 FM. Tunapatikana katika mitandao ya redio yetu. Fungua tu hapo utakuwa unanipata live. Hii itakuwa uploaded kwa YouTube ya redio yetu baada ya 1 hour. So give me company katika mchakato hiyo. Mpaka hapo kesho, balozi wangu, keep it 89.2 FM, redio yetu. Ni mimi wako John Ojimbi.